Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakayokufanya uweze kupata mambo kibao kabisa ambayo haujawahi kuyapata toka uanze kufuatilia habari, kwa sababu hapa habari zetu bwana tunahakikisha kwamba tunazichimbua zile sehemu ambayo wewe hauwezi kufika, na pia tuna watu ama tuna washushushu ama tuna wambea ambao kama wote basi ukiweza kuwaona basi hapo ndipo ambapo utakaponiamini bana, Dar Live wewe ni noma sana. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni ukisha kwamba bana unaweka bando lako la kutosha ili tuweze kuwa pamoja. Bwana, watu wengi wakiwa wanajiuliza lini Tanasha Donna Oketch ataweza kumleta mdogo wake na Naseeb Junior, kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao waliweza kuzaa na Diamond Platnumz katika kipindi ambacho yeye aliweza kuhakikisha kwamba anamgea mapenzi yake yote Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba wanaweza kuenjoy maisha yao yote, na kila mmoja akiamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumwoa Tanasha Donna Oketch. Lakini at the end of the day tuliona kitu ambacho kiliweza kuhappen. Kila mmoja aliendelea sehemu yake ambayo waliweza kuijua wao, kwa sababu kila mmoja aliona kama vile anaweza kumove on na maisha yake, na kila mmoja akaendelea kujitegemea, na kitu hicho hapo ndicho kilichotokea katika mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba hivi Tanasha Donna Oketch ni kweli kwamba Naseeb Junior ndo mtoto ambaye hatakuja kuzaa tena au vipi? Swali hilo hapo limeweza kuleta maswali mengi sana na yakakosekana majibu, ambapo watu wengi waliweza kujizungumshia kama wao walivyokuwa wanajizungumshia kwamba Diamond Platnumz ni ngumu sana kwa sasa hivi kuweza kurudiana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunamjuaga Diamond Platnumz akishamzalisha mwanamke ni ngumu sana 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 kuweza tena kuwa naye karibu. Lakini kitu hiko hapo kiliweza kuhappen pia kwa Hamisa Mobetto, ambapo tuliona kabisa baada ya kuwa wamedeti wote kwa muda fulani, lakini baada ya kuona tu kwamba wameshazalishana, basi hapo ndipo mapenzi yalipoishia, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kati ya watu ambao hawapendi kabisa majukumu ya kulea watoto, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimnyima respect kubwa Diamond Platnumz, na kila mtu kumchukulia yeye ni mnyanyasaji wa kijinsia, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho inabidi arekebishe makosa yake naendelee kumove on katika mambo yake, kwa sababu tunaona kabisa watu wengi wamekuwa sana wakimlaumu Diamond Platnumz kwa kile ambacho anachokifanya cha kuweza kutelekeza watoto wake, damu yake yeye mwenyewe, na watu wengi wakawa wanamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch this time inabidi awe makini sana na mtu ambaye anakwenda kutengeneza naye future ama anakwenda kuzaa naye, kwa sababu lazima ajifunze kitu ambacho kiliweza kuhappen kwake yeye na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kumfanya kitu kibaya sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu aliweza kumwacha katika wakati ambao yeye hakutegemea kama angeweza kuachwa na Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi waliweza kusikitika wakati ule pale ambapo Tanasha Donna Oketch waliweza kusambaratishwa katika jumba la Diamond Platnumz pale Madale, ikiwa kila mmoja akiweza kuongea vyake kwamba Tanasha Donna Oketch waliweza kushindwana na familia ya Diamond Platnumz, na mwingine akisema kwamba aliweza kuondoka katika maisha yale baada ya Diamond Platnumz kupata tetesi za kutembea na yule mwanamke ambaye aliweza kucheza naye katika nyimbo ya Jeje ambaye alikuwa video vixen. Basi vitu vilikuwa vingi na kila mmoja alikuwa anaongea yake kutokana na situation hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kuachana. Lakini mwisho wa siku tuliweza kuona watu wakaweza kuongea mambo mengi sana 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 kuhusiana na Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo watu wengine wakisema kwamba Ile ilikuwa ni kiki tu, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ataweza kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day tukaona kabisa sio kiki, mamiezi yakasogea, masiku yakaenda na miaka ndio vile unakatika, lakini hatujaweza kuona badilika lolote kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Tunaona day after day Tanasha Donna Oketch amekuwa akizidi kuweka zege katika maisha yake na kusema kwamba yeye kama yeye ataweza kumlea mwenyewe Naseeb Junior na ataweza kumpa matunzo yote ambayo yanastahiki kwake. Na kitu hiko hapo ndipo ambapo watu wengi wanazidi kupata mashaka kwamba inawezekana hakuna chochote kile ambacho kitaweza kuhappen tena kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wameamua kuona kwamba kitu hiki hapa bwana kimeweza kuleta mambo mengi sana na kila mmoja kutoamini kwamba kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo kimehappen na kila mtu akishika maisha yake. Lakini je, mtu gani ambaye atakuja tena kuzaa na Tanasha Donna Oketch, ambapo kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni tulivu, ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya kuweza kuolewa na mtu yoyote ambaye anajielewa katika maisha yake. Na ndio maana fans wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa hawana wasiwasi na tabia ya Tanasha Donna Oketch, wamekuwa hawana wasiwasi na maisha ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao anajua kabisa at the end of the day atakuja tu kupata mwanaume ambaye ni bora, mwanaume ambaye anaeleweka, mwanaume ambaye hana mambo ya ajabu, mwanaume ambaye ana misimamo yake kati ya wanaume ambao wana misimamo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alishasema na alishawaambia watu wake kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa na mwanaume bora mwanaume, bali anataka mwanaume ambaye anajitambua, mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume ambaye anaweza akafiti sehemu yoyote, lakini sio yule mwanaume ambaye haeleweki. Tanasha Donna Oketch amekuwa kati ya wadada ambao wakipendwa na watu wengi kabisa kutokana na tabia zake, lakini si tabia tu, lakini kutokana pia na kipaji chake katika music. Hivyo watu wengi wakiwa wanamgia shout out, watu wengi wakiwa wanampenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiakti kwa watu wake, na watu wake wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwa anajirespect sana, lakini pia akiwa anafanya vizuri katika mziki wake. Hivyo watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya makwini ambao atakuja kuhappen sana hapo baadaye katika kazi yake ya muziki. Lakini pia watu wengi wakimwombea kwamba atakuja kuzaa na mtu ambaye anayejitambua na wataweza kuishi wote na kujenga familia yao kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch anahitaji mtu wa aina hiyo. Bwana, mambo ni mengi, lakini mi naomba niishie hapo, lakini unaweza kucomment hapo chini bila kusahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.